Karibu tena katika SHADOTUBE. Hii ni video namba 2 ya kukufundisha sasa ni namna gani ya kupata token ya Submeter yako baada ya kufungiwa na fundi. Baada ya fundi ya kushafunga, moja kwa moja atafanya activation kutoka kwa agent alikonunua huko, anajua yeye mwenyewe amenunua kwa agent yupi. Agent yule atasajili kile kifaa. Anaweza akasajili kwa jina lako mwenyewe au akasajili kutokana na mama mwenye nyumba au mwenye nyumba mlivyoafikiana. Lakini agent baada ya kukisajili kile kifaa atamtumia activation code ya kukiactivate kile kifaa. Moja kwa moja akishaingiza zile kodi kwenye kile kifaa, na kwa kuwa hauna umeme kwenye kile kifaa, ataruhusu umeme kupita kote, umeme utawaka, lakini kwako umeme hautowaka baada ya kufanya activation. Sasa baada ya activation utakiwa ununue umeme. Utatakiwa ununue umeme wote, haijalishi ni wa 500, wa 1000, 2000, 3000, ni wewe kiwango chako, wa 100,000, wa 1,000,000, ni wewe umeme utakaonunua. Baada ya kununua umeme wako unaenda kwenye mita kuu ya TANESCO. Pale pale ambapo kuna ugomvi na wenzako, pale pale unaenda unatia umeme wote pale, kama ni 2000, ni wewe utajua, unaenda unautia wote pale. Baada ya kuweka umeme wako kwenye mita kuu, mita yenye changamoto hiyo, agent aliyesajili kifaa chako atakutumia server ya kulogin ya kuingia, na pia atakutumia username pamoja na password ya kuweza kuingia kwenye server hiyo. Kumbuka, ili uweze kufanya kazi vizuri kununua umeme kwenye hiki kifaa kipya, ni lazima utumie smartphone. Licha ya kutumia smartphone, ni lazima uwe na kifaa ambacho ni portable, kwa sababu kama ni smartphone unaweza kutumia smartphone au PC. Naweza kusema lazima kutumia smartphone, wakati mwingine kumbe unaweza kutumia hata PC yako. So baada ya kuchukua server yako.